Naomba kwamba nijitambulishe, niliyesimama hapa mbele yenu ni miongoni mwa viongozi wa karibu katika madrasa yetu ya Safinatun Naja. Kesho siku ya Ijumaa tarehe 19 tutakuwa tuna shughuli kubwa kwa ajili ya visomo. Hapo ndipo ulipopatikana huo usiku wa taaluma. Lile jina lenyewe halisia ya usiku wa taaluma basi limetokana na siku ya kesho tarehe 19, kutokana na visomo na mfumo wa visomo ambavyo vitakavyosomwa kesho, Mungu akipenda, kuanzia saa 3 asubuhi. Hiyo itakuja kuunganika na shughuli ya kina mama saa 1 mpaka Allah atapotufikisha. Na taaluma yenyewe ambayo iliyotoka tukusema huu usiku tuite usiku wa taaluma, maudhui makubwa tumejenga kwenye visomo vitakavyosomwa siku ya Ijumaa, Mungu akipenda, kwa sababu mwalimu wetu wa madrasa akajiandaa na visomo vya kila aina. Kwa hiyo tukaona hatuna budi usiku huu tuite usiku wa taaluma, kwa sababu tayari watu washafahamika kama Safinatun Naja anafanya shughuli, lakini ikaita katika hii shughuli ikaita ni usiku wa taaluma. Kwa hiyo naeka ule mfumo wenyewe, kwa nini umekuja usiku wa taaluma? Taaluma yenyewe inatokana na visomo, Mwenyezi Mungu akipenda, kesho siku ya Ijumaa ndo vitaanza. Lakini baada ya hapo, Mungu akipenda, siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama salimini, ndo itakuwa shughuli kubwa. Shughuli hiyo Mwenyezi Mungu akipenda itafanyika katika shule yetu hapa ya Salim Turki, shughuli ambayo itakuwa na viongozi wengi sana na wakubwa wa serikali. Miongoni wa viongozi hao itakuwa ni wagombea katika majimbo yao, atakuwepo viongozi wa serikalini, mawaziri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda tutashirikiana nao katika siku ya Jumamosi, Mungu akipenda. Lakini shughuli yetu Mungu akipenda siku ya Jumapili ndio itakuwa siku ya maagano. Mungu akipenda itakuwa tarehe 21 ndio itakuwa siku ya maagano. Na Mungu akipenda shughuli yetu itakutanisha vyuo viwili. Wapo ndugu zetu wa Sarajevo ambao wanajiita Itifaki, watashirikiana na ndugu zetu wa Sharifatu Rahman kutoka pale Tandale. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu nawakaribisha. Huu ndio formula yote ya shughuli yetu, au ni formula yote ya usiku wa taaluma. Kwa hiyo hiyo ndo ratiba ambayo aliyefahamu kafahamu na asiyefahamu ruhusa ya kuja kutuuliza basi ipo. Lakini hata hivyo pia
Labda swali langu, na umesema usiku wa taaluma, lakini tunaenda kuangalia siku ya kesho ambao moja kwa moja tutaanza na dua.
ndio mwalimu.
Lengo la dua ni nini?
Sadakta.
Lakini pia baada ya kujua lengo la dua ni nini, msimu huu mabadiliko yakoje kwenu na vipi ambavyo mmejiandaa kutokana na usiku wenyewe ambao unaelimisha, lakini kupitia neno taaluma?
Sadakta. Asante sana mwandishi wa habari. Lengo kubwa la maudhui ya dua, kwanza tutaomba dua kwa ajili ya, kwanza tupo kwenye kipindi cha uchaguzi. Hiyo dua pale tutaiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu ajalie upite huu uchaguzi kwa salama salimini bila ya kutafirikiana. Kwa hiyo lengo la dua ambayo tutakayoifanya kwa ajili ya usalama wa nchi yetu sote, Mwenyezi Mungu ajalie tupite kwenye swala la uchaguzi, tupite tukiwa salama, tusilumbane tukashindwa kuulizana hali. Na jingine uliniuliza la pili,
Mabadiliko ya msimu.
inshallah. Asante sana. Mabadiliko, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Safina tunasoma kwa madrasa nyingine, kwa sababu kusoma sio ujinga. Unakwenda sehemu, lakini unafika sehemu unasoma kwa mwenzako ili kufikia hatua nzuri. Kwa hiyo mabadiliko ya Safinatun Naja tutayaona sisi wenyewe bila ya kuhadisiwa, tutayaona kwa sababu ambao wanatufuatilia rekodi zetu za nyuma na mfumo utakaofanyika katika usiku wa taaluma utakuwa upo tofauti.
Kwa hiyo mabadiliko yenyewe yatajieleza yeye wenyewe kama mfuatiliaji wa hizi madrasa au mfuatiliaji wa shughuli zetu tulizofanya nyuma na ambaye tutakaoifanya safari usiku wa taaluma, kwa sababu shughuli ya nyuma mwaka jana iliyopita ilikuwa usiku wa gahawa, kwa huu ni usiku wa taaluma. Kwa hiyo hapa hilo kutokana na mfumo wa majina tu kwanza tayari mabadiliko tosha. Unapoizungumzia taaluma, taaluma inajenga vitu vingi sana. Taaluma kila kitu, tahfidhi al-Qur'ani, hadithi na kila kitu, lakini hata mfumo wenyewe wa kasida ambayo iliyotungwa hapa katika madrasa yetu ipo tofauti sana, tofauti na mfumo ambao uliotoka nyuma, kwa sababu ujumbe halisi wa kasida yetu wanakwambia Safina Tunajwa alikaa chini wakazungumzia jamii, katika jamii kwa kupoteza hofu, kwa sababu jamii hata pale wa mashehe wanapotutolea mawaidha, basi kuna jamii inakuwa haishtuki na yale mawaidha ambayo yanatolewa. Kwa hiyo Safina wamekuja na ujumbe anakwambia hawaogopi, lakini sio kuogopa tu, akazungumza wanajipa ujasiri, lakini sio kujipa ujasiri tu, akazungumza wanajipa ujasiri, hawaogopi, wanajipa ujasiri, mauti siri, lakini pia wanamuathi jalia. Utasikiliza katika usiku wa taaluma.
Sawa, labda kwenye swala zima la mavazi, nini tutarajie mabadiliko makubwa katika sehemu gani? Mshono au ni vile ambavyo kutoka moja kwa moja?
Shukran. Katika mavazi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Safina kama Safina mwaka huu tutavaa simple sana. Tutavaa simple sana, tutavaa kanzu nyeupe ambayo na kofia yake itakuwa ni nyeupe, ipo simple, lakini kwa uwezo wa Allah tutapendeza. Na watingaji vile vile pia namshukuru Mungu watapendeza. Iwe kama ni surprise tu kwa watazamaji. Kaa karibu na channel yako. Lakini hata hivyo pembeni yangu naye mwalimu wangu, salamu alaykum. Naye mwalimu wangu huyu ni katika viongozi wa ndugu zetu Sharifatu Rahman. Pole kwa safari mwalimu.
Asante.
Tupo naye, lakini mimi si mzungumzaji kwa upande wao. Kwa hiyo Sharifatu Rahman kama wao wamemteua mwalimu na yeye ana chochote au analipi katika safari yao. Fali tafadhali mashkura.
Naam. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala ali wa ashabihi al-kirami shurafa wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allahu Rabbul Izzati wal Jalal na kumtakia ziada ya rehma nabii al-umma Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niweze kusema kitu kimoja kwanza.
Jalal al-Qira sallallahu alayhi wasallam.
Sisi tunashukuru sana kwa mapokezi ambayo tumeyapata. Hilo ndio jambo la kwanza.
Nena.
Tunashukuru kwa mapokezi ambayo tumekutana nayo hapa visiwani kutoka kwa ndugu zetu wa Safinatun Najah. Wallahi niseme tumepokelewa vizuri, tena tumependa sana mapokezi yao na tumefurahika sisi wote kwa pamoja, pamoja na viongozi wetu ambao walikuwa bado hawajafika, lakini tuliwaeleza namna gani tumepokelewa na wao wamesema basi shukran sana, na tukasema kutokana na mapokezi haya yenye kupendeza, nasi tunawaahidi katika hizi siku tatu tutafanya mambo makubwa mno ambayo hatujawahi kufanya ikiwezekana, kwa kadiri ambayo Allah atatuwezesha.
Shukran.
Kwa tutafanya mambo makubwa kwa vile ambavyo Allah atatujalia kwa nguvu zetu na kutaka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Taala.
Hilo ndio kubwa inshallah.
Sawa, ujio wenu na siku iliyopita kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitokea, lakini yote tunasema yamepita. Tunaangalia wakati huu sasa, vipi ambavyo kama nyinyi Sharifatu Rahman mmejiandaa baada ya kuwa hamjafika tena katika visiwa hivi, leo tena mmeingia 2025, kipi ambacho mnakuja nacho na surprise iko wapi kwa Zanzibar, lakini pia kule Tanzania bara?
Naam, sisi kama wana Sharifatur Rahman mwaka huu tumekuja kivingine zaidi, sababu sisi huwa tunakuja kutokana na mtu tunayekutana naye. Uwanja ulivyo na si ndo tulivyo, sijui unanielewa eh?
Vita.
Kama wanachuoni wanavyosema almautu taju ala ruusil insan, kwamba umauti ni taji katika kichwa cha mwanadamu. Kwa hiyo kila atakayekutana naye atakutana na hicho kitu. Walan yuakhira Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haahirishi kifo ikifika.
Kwa hiyo wale ambao tutakutana nao watakutana na haya mambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu haahirishi kifo.
Oh.
Idadi ya wanafunzi ama niseme idadi ya Sharifatu Rahman wako wangapi takriban ambao wamewasili?
Mpaka sasa tuna watu wasiopungua 80. Hao ndio ambao wapo mpaka sasa. Naam, tunatarajia kuna wengine wapo njiani inshallah, kama si leo kesho Allah akitaraji wataingia inshallah.
Sawa.
Naam.
Swali langu la mwisho, nimezungumzia kwamba mtakaokutana nao watakapokuja ndivyo ambavyo mtakaopokea, itapokuwa ndivyo ambavyo labda tulizungumzia siku ya Maulid.
Ndio. Naam. Ndio.
Vipi unaona mabadiliko ambayo yameanza kuanzia leo, kwa mapokeo ambao wanapokea wao, na tunaona wapi Safina siku ya Jumamosi?
Naam. Katika hilo mimi sijawahi kuwapinga Safina Tunnaja tokea mara ya kwanza nilivyowaona. Wallahi wako vizuri, wanapendeza, wanafanya kazi nzuri. Hata baadhi ya jamaa zangu ambao nipo nao pia nafanya nao makazi katika masuala ya madrasa, wenyewe wanasema kwamba mabwana wako vizuri. Kwa hiyo hilo swala liko vizuri na wao wenyewe wako vizuri, hilo linajulikana. We mwenyewe mwandishi unafahamu Safina Tunnaja ni watu wa aina gani. Nadhani mwaka jana uliwaona, na tunataraji kwa uwezo wa Allah Rabbul Izza wal Jalal mwaka huu watafanya vizuri zaidi ya yale ambayo waliyafanya mwaka uliopita.
Sawa, kuna challenge ya mwisho ambayo tunamalizia press yetu. Naomba tuimbie kasida ya mwaka jana ya Safina, lakini pia Sheikh utatuimbia kasida ya mwaka jana walioimba kwenye Sharifatu Rahman.
Ngoja
Na
ngoja tukumbuke kwanza.
wale walivyoona mtihani.
Sasa nilikuwa naisikiza juzi tu.
Aswa yuko Ramdhan, yuko wapi? Alete alivyo mambo mengi.
Tunaishi vibaya kwa ubaya,
Tunaishi naishi vibaya kwa ubaya, vijana tuwe na haya, dunia si yetu ya Mola.
tunaishi vibaya.
Sasa mali mimi nishakwambia kwangu, nikumbushe na mimi kidogo ili tumalize presi, kwa sababu nakumbuka
Sije na kasida ilikuwa inazungumza masuala
yangu ikavi hii tulisoma mwaka jana Wanderers hapa uwanjani.
ambayo tulisoma hapa, Si ilikuwa ile ya nani ya manyau ile. Hichi kichwa hichi.
Yangu ishakukumbusha, lete raha.
Kwani nani kakumbushwa? Nani kakumbushwa mwenzie?
Mimi nimemkumbusha mwalimu wangu, bado yeye sasa kunikumbusha.
Bado yeye kukumbushwa. Ila na wewe pia umekumbushwa na watu. Sawa, wito wenu wa mwisho kwa wadau.
Lazima aanze mwalimu wangu. Inshallah, anza mwalimu. Anza wito wako nini kwa ajili ya shughuli.
Wito wangu ni watu waje kwa wingi katika jambo ili wapate kuona vitu ambavyo vina utofauti zaidi na shughuli iliyopita.
Inshallah. Ndugu zangu watazamaji wa Swirata Online TV, wito wangu mkubwa, tusiwe mbali. Tusiwe mbali kwa sababu ndugu zetu wa Sharifatu Rahman wamekuja na vitu vigeni ambavyo hatutovisikia, kwa sababu hawa watu wakija na kitu mwaka huu, mwakani tusitegemee kama kitakuja tena. Kwa hiyo kuna surprise mbalimbali, lakini hata hivyo madrasa ambazo tulizozialika katika shughuli yetu pia wanatamani sana kukutana na ndugu zetu wa Sharifatu Rahman. Kwa hiyo wanaotafutana basi wataonana kwa uwezo Allah, kuanzia tarehe 18 na kuanzia tarehe 21 ambayo ninazungumzia ni siku ya Jumapili. Basi naomba ndugu zangu tuwe karibu kwa pamoja, pia tusiwe mbali katika kuiangalia channel yetu ya Swirata Online TV. Wabillahi taufiki.